Video ya leo nitaweza kueleza utaratibu ambao unaweza kusaidia ikiwa uko na miaka zaidi ya 30 na labda ungependa kupata ujauzito kwa haraka. Cha kwanza, hakikisha vyakula ambavyo unakula ni vyakula asilia. Katika chakula chako hakikisha uko na mboga za majani daily, ya hakikisha una mboga za majani. Vile vile hakikisha unakula vitu kama maharagwe, soya beans na kadhalika. Vyakula vyako viwe natural. Utasikia kuna baadhi ya wanawake, unasikia mwanamke amepata watoto watatu na ni zaidi ya miaka 50, na ukija ukichunguza vizuri utapata wengi wao huwa wanaishi katika yale mazingira ambayo yako chini. Kwa hivyo wanajikita sana katika kula vyakula asilia, kwa kuwa vingi ya vyakula asilia vingi huwa ni bei nafuu sana, ni cheap, kwa hivyo vinaweza kupatikana. Vingi ya hivi vyakula mara nyingi huwa viko na zile tunaita phytoestrogens na zile chembechembe ambazo zinaweza kusaidia katika utengenezaji wa hizi homoni. Jaribu kutambua siku ambayo jaribu kutambua zile unsafe days, zile siku za hatari ambazo unaweza kupata ujauzito. Kwa hivyo kutambua siku hizo mara nyingi ni rahisi. Chukua siku yako ya kwanza ya hedhi, ongeza takriban siku 12 mbele, alafu hizo siku ambazo zinafuata pale karibu 5 6, hizo siku huwa ni hatari. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unajamiana, jamiana na mpenzi wako katika zile siku za hatari. Ikiwezekana mara nyingi mchana kuelekea saa 4 usiku pia huwa inasaidia. Cha tatu, na nadhani ni siku nimeweza kulizungumzia hili, ni kuweza kubainisha ikiwa uko na tatizo lolote la kiafya. Now, wanawake wengi ambao mimi nishaona, wengi huwa unapata mtu wengi wako na ovarian cystic syndrome, yeah? OVS, na wengi huwa hawatambui. So wakati anajaribu kutafuta ujauzito wakati yuko miaka 30 ndo anagundua kuwa yuko na tatizo. Kwa hivyo ikiwa unafikiria kupata ujauzito, umejaribu ukajaribu ukajaribu na hujapata, ni vizuri uweze kutembelea hospitali, na hii itaweza kubainisha ikiwa kila kitu kiko sawa. Na ikiwa kila kitu kiko sawa, ni bidii yako na uweze kuwa mbunifu na utaweza kupata ujauzito. Kitu kimoja ambacho yafaa ukifahamu ni kuwa kwa cycle ya mwanamke, kadri unapokuwa umri wako unapoongezeka, kuna baadhi ya vitu ambavyo hubadilika katika mwili wako, na baadhi ya hivyo vitu vinahusiana na hizi homoni mbili, progesterone na estrogen. Na hizi homoni huanza kushuka kadri umri unaposonga, na utapata kuwa kufikia wakati unafikisha kama miaka 40, 45, utakuwa huwezi kupata hedhi tena, na pia uwezekano wa kupata mtoto huwa uko chini kidogo. Naamini kuwa kuna maswali mengi ambayo watu wengi wako nayo, na ningependa sana ikiwa kwa maswali yaweke kwenye comment section ya video hii, nitaweza kuyapitia na nitaweza kupatia majibu sahihi kulingana na maswali yako. Shukran sana kwa kutazama video hii, na natumai tutaweza kupatana katika video zitakazofuata.